Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sisi hapa msifikiri tumekuja kutoa uamuzi, hatukuja na uamuzi wowote. Tumekuja kuona kwa macho yetu, tumekuja kuwasikiliza na kuona mambo mengine na kuchukua hizi taarifa nyingine mnazotuandikia hizi, lakini tunalinganisha na zile tulizo nazo. Sio kwamba tumetoka huko hatujui. Mkuu wa mkoa alishatuletea taarifa yote. Tulikutana na wakuu wa mikoa wote nchi nzima, wakatuletea taarifa zote. Lakini hata hivyo haikutosha, tukasema twende kwa wananchi nao tuwasikie yote na sehemu yoyote ya hifadhi kwa sasa vibaki kama vilivyo. Hili ndio tangazo lake, si langu, ni la mkuu wa nchi, kwamba vijiji vyote ambavyo vinasemekana vina mwingiliano na hifadhi ya misitu, iwe ya Mkungunero, iwe ya Tarangire, iwe ya nini, vibaki kama vilivyo. Kwa hiyo mimi naamini hiyo kamata kamata yenu sasa itapungua. Baada ya hapo tumeteuliwa sisi angalau tujiridhishe, tuje tuwasikilize hata wenyeji mnasema nini. Mara zote tumekuwa tunapata taarifa za kitaalamu kutoka TANAPA na taasisi nyingine za hifadhi, lakini leo sisi ni mara ya kwanza kuja kuwasikiliza waathirika moja kwa moja na hii fukuzwa fukuzwa ya vijiji, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tunashukuru sana mimi na wenzangu kwamba tumefika hapa.
Reference kwenye barua hii. Amesema wakati tunachukua uhuru wa nchi yetu tulikuwa watu milioni 9. Leo tuko karibu 55. Wenzetu hao hawataki hata kutambua kwamba wametuhamisha kutoka kwenye ile milima pale. Mwanzo kabisa wafugaji wana makaburi yao kule. Wakaondoka kule, wamefika mpaka hapa. Wanataka kutuondoa hapa watupeleke kule chini. Sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Muwe na huruma. Na lingine la pili, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wote hawa ndugu zetu wa wanyamapori, ukiwaambia hata kijana mmoja wa hapa Kimotorok au Simanjiro, Lobosiret, waliyemwajiri hata mmoja kama liaison officer wao kwa ajili ya kupatanisha hivi vijiji kati ya vijiji na Mkungunero au Tarangire, hamna hata mmoja. Mnahifadhi nini? Muwe na macho ya kuona, muonee huruma wananchi. Hawa wananchi wamehifadhi ya wanyama milele na miaka yote. Naomba ni
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kutamka kwamba eneo wanalofukuzwa wananchi asifukuzwe tena. Wananchi wangu wa Kimotorok amepokea kwa uzito vikubwa na amefurahi kwa sababu ilikuwa hatuchungi maeneo hayo. Sasa hivi watu wanachunga vizuri, analima vizuri, tunakaa kwa amani. Kwa hiyo sasa hivi leo watu waliposikia kwamba kuna mawaziri atakayekuja kijiji cha Kimotorok, watu wa Kimotorok wamefarijika, na ndio maana wingi wa hawa watu unapoona leo hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.